Jina langu mimi naitwa Frank Ansgar Mapunda. Mimi ni afisa uchunguzi na kituo changu cha kazi ni ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Tanga. Mimi ni mkuu wa dawati la elimu kwa umma ninayemsaidia mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Tanga. Moja ya majukumu yangu ni kumsaidia mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Tanga kuratibu uhamasishaji na uelimishaji umma kuhusiana na rushwa na athari zake, ili umma huo uweze kushiriki katika uzuiaji na mapambano dhidi ya rushwa. Leo tumekutana na wadau muhimu katika uzuiaji rushwa ambao ni walipa kodi, kwa maana ya vyama vya wafanyabiashara pamoja na wafanyabiashara wenyewe na uongozi wao. Na kilichofanyika ni kuzungumzia mabadiliko ya sheria mbalimbali za kodi ili waweze kufahamu mabadiliko ya taratibu hizi ili kuwa sehemu ya utekelezaji wa majukumu yao, kwa maana ya kufanya biashara na kulipa kodi ambayo ni sahihi bila kuonekana wamekiuka taratibu zozote. Lakini tumewaambia katika eneo hili, moja ya mambo ambayo yanakuwa ni vikwazo katika ufanisi kwenye biashara zao na pia katika ukusanyaji wa kodi, basi ni vitendo vya rushwa, kwa maana ya wao kwa upande wao kuto kufuata zile taratibu, na pia kwa maana ya sisi watumishi wa umma kujihusisha na vitendo kama vile hongo na matumizi mabaya ya madaraka. Tumewaambia kwamba sheria hizi zimeipa serikali mamlaka ya kukusanya kodi kutoka kwao kama wafanyabiashara, na kodi hizi huwa zinatumika kwa ajili ya kufadhili shughuli mbalimbali za serikali. Kwa hiyo zisipolipwa, maana yake ni kwamba serikali haiwezi kutekeleza mipango yake, kwa sababu wafadhili wa mipango yote ya serikali ni wananchi wenyewe ambao sisi ndio walipa kodi. Na nimewaambia baadhi ya makosa ambayo wanaweza wakatuhumiwa nayo na kufikishwa mahakamani ni pamoja na kosa la kuisababishia mamlaka iliyoainishwa kisheria hasara. Kwa maana, kwa sababu nimewaambia usipolipa kodi tutawafikisha mahakamani kwa makosa haya haya kwenye sheria ya, kwa mujibu wa sheria ya kanuni ya adhabu, sheria ya uhujumu uchumi na hata sheria ya utakatishaji fedha. Zote hizi kuna mambo zimekataza. Kwa hiyo ikionekana yamefanyika, maana yake ni kwamba serikali itakuwa imepata hasara na hili linakuwa ni kosa. Sasa ili kuepukana na hilo, tumewahamasisha kwanza kuzifahamu hizi taratibu, lakini pia kuzingatia, na tumewahamasisha ili tuweze kufanikiwa na ili haya yote tuweze kufika kwa pamoja, ni lazima wawe sehemu ya timu au sehemu ya tasnia ya uzuiaji rushwa pamoja na uzuiaji wa watu kutumia madaraka yao vibaya. Tumewahamasisha kwamba wakiona kama kunakuwa na changamoto katika kupata hiyo huduma za kulipa kodi pamoja na huduma zingine zinazotolewa, wasisite kuwasiliana na TAKUKURU kama sio uongozi wa T.R.A, kwa maana ya mamlaka ya mapato Tanzania, kwa sababu tunafanya kazi kwa pamoja. T.R.A na TAKUKURU tunafanya kazi kwa pamoja na tumewaonesha hivyo na watufahamu hivyo. Kwa hiyo katika uzuiaji wa vitendo vya rushwa, wao wanatakiwa kuwa kipaumbele, na kipaumbele namba moja ni uzingatiaji wa taratibu. Kama taratibu za kodi zitazingatiwa, hakuna mtu atakayetuhumiwa kwa makosa ya ukwepaji kodi, ambayo nimewaelekeza, nimewafundisha leo na nimewahamasisha waweze kufahamu kwamba makosa ya ukwepaji kodi ni makosa ya uhujumu uchumi, ni makosa ya utakatishaji fedha, na katika mazingira fulani ya kisheria yanakuwa ni makosa ya rushwa. Hatupendi kuwafikisha walipa kodi wetu katika eneo hilo, tunapenda wao waadilifu, na ndio maana mara zote tunahamasisha.
Kwa majina naitwa Gelius John Kinabo, nilikuwa namwakilisha meneja wa mkoa T.R.A Tanga Bwana Thomas Masese katika semina hii yetu na wadau wafanyabiashara wa mkoa wa Tanga hususani wilaya ya Tanga katika kushare mabadiliko ya sheria za kodi. T.R.A tunalenga ulipaji wa kodi wa hiari. Kwa hiyo ili kuimarisha dhana ya kulipa kodi kwa hiari bila shuruti, kila mara tumekuwa tunatoa semina kwa walipa kodi na wadau kujua mabadiliko yote yaliyofanyika ya kodi, ikiwa ni pamoja ni kuambia marekebisho na kama kuna kipengele au kodi mpya iliyotokea, basi tunakutana na kujadiliana ili kila upande huo unajua ni nini jukumu lake na namna gani ya kutekeleza jukumu lake.
Naitwa Safi Hamisi, niko hapa kuiwakilisha kampuni yangu PPTL ambao ni watengenezaji wa mifuko na turubai, mifuko ya kuhifadhia nafaka. Lengo hasa ilikuwa ni kupeana elimu kuhusiana na mabadiliko ya kodi kwa sheria iliyopitishwa ya mwaka 2024. Yeah.
Kipi zaidi ambacho Umeweza kutoka nacho na pengine ulitamani zaidi?
Kuna mabadiliko ambayo yamefanyika sasa. Kwa kuhudhuria semina hizi inatusaidia sisi kama kampuni, badala ya kuendelea kushughulikia kodi kwa mtindo uliokuwepo au kwa mfumo uliokuwepo nyuma, unaweza ukajikuta unafanya makosa alafu unaingiza kampuni kwenye penalty ambazo sio za lazima. Kwa hiyo kwa elimu kama hizi zinatusaidia sisi kujua kipi ni sahihi kwa kipindi hiki.
Mbali na hayo, kwa kumaliza, maazimio yenu kupitia kikao hiki hasa mmefikia nini zaidi ama mwafaka?
Mwafaka ni kama ambavyo mmeona ndani kilichotokea, wataendelea kutoa elimu kwa ambaye bado anahisi kuna mahali amekwama, wako pale kwa ajili yetu, wametoa na mawasiliano yao, ofisi yao iko wazi, na sisi tutakuwa nao karibu. Popote tutakapopata shida tutawasiliana nao kwa ajili ya kuendelea kufanya vizuri kwa ajili ya makusanyo ya kodi.